Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema serikali kupitia Wizara ya Fedha imeamua kupandisha wigo wa thamani ya miradi kwa wakandarasi wazawa kutoka shilingi bilioni 10 hadi kufikia shilingi bilioni 50. Bashungwa amesema hayo bungeni jijini Dodoma mapema jana Juni 26 mwaka huu wakati akichangia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2024/25 na kuishukuru Wizara ya Fedha kwa kurekebisha sheria ya manunuzi na kanuni zilizokuwa mwiba kwa wakandarasi wazawa nchini.
Lakini pamoja na changamoto ya madeni, Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuweka jitihada kubwa ya kuweka fursa kwa wakandarasi wetu, hususan wakandarasi wazawa. Ukiangalia takwimu Mheshimiwa Spika, kwa miaka 11 kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2023, kilometa ambazo zimejengwa na wakandarasi wazawa ni jumla ya kilometa 102 kwa miaka 11. Lakini bajeti ambayo tunaenda kutekeleza kuanzia mwezi ujao Julai, wizara na kwa maelekezo ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kuangalia takwimu kwa kazi ambazo zinaenda kwenye sekta ya ujenzi, 96% wanapata wakandarasi wazawa, lakini wanachukua 40% ya keki ya fedha ambazo zinaenda kwenye sekta ya ujenzi. Takwimu hizi hazikumpendeza Mheshimiwa Rais, akaelekeza Wizara ya Ujenzi tuje na mkakati. Mkakati tumeuandaa, Local Content Strategy tumeikamilisha, na kwenye mwaka wa fedha 2024/25 tumetenga kilomita 120 mahususi kwa ajili ya wakandarasi wazawa. Katika hizo zipo kilomita 20 ni mahususi kwa wakandarasi wazawa wanawake, na tutawatengea vipande vidogo vidogo ili waweze kukidhi matakwa ya kujenga kilomita hizi. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa sababu tunaona kwenye miaka 11 kilomita 102 tu ndo ziliweza kujengwa na wakandarasi wazawa, lakini kwenye mwaka wa fedha huu ambao tunaenda kutekeleza kilomita 120 ndani ya mwaka mmoja zimetengwa mahususi kwa ajili ya wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Spika, pamoja na fursa hizi nilizozitaja kilomita 120, nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Hapa kwenye bunge mwaka jana bajeti kuu kama hii kulikuwa kuna hoja waheshimiwa wabunge kwamba thamani ya miradi kwa wakandarasi wazawa ni bilioni 10 peke yake. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kakaangu Mheshimiwa Mwigulu, amesharekebisha kanuni. Sasa hivi thamani ya miradi kwa wakandarasi wazawa ni bilioni 50, imepanda kutoka bilioni 10 kwenda kwenye bilioni 50. Na baada tu ya bajeti hii tutakaa mimi na kakaangu Mheshimiwa Waziri wa Fedha, PPRA, ili tuweze kujipanga kuhakikisha kanuni hii inaanza kutekelezwa ipasavyo kwenye mwaka wa fedha 2024/25. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, tunaendelea na mazungumzo na wafadhili wa maendeleo, African Development Bank, World Bank, tumeshakaa nao. Tunataka miradi mikubwa ambayo tunatumia fedha zao, lakini ni fedha zetu kwa sababu ni mikopo na mikopo hii inalipwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Tumewaomba World Bank, African Development Bank pamoja na wafadhili wengine wa maendeleo, barabara na madaraja ambayo tunayajenga kuwe kuna kipengele cha subcontract kwa ajili ya wakandarasi wazawa ili kuendelea kutengeneza fursa, na mkakati huu utasaidia hata kuokoa fedha za kigeni. Tunapokopa fedha kwa ajili ya kujenga barabara na madaraja, basi kwa kiasi kikubwa fedha hizo zibaki ziweze kusaidia kujenga uchumi wa nchi yetu. Kwa hili tunaenda kulisimamia pia. Mheshimiwa Spika, pia tunaendelea kusimamia swala la fedha za mfuko wa barabara 100% kuendelea kutekelezwa na wakandarasi wazawa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, kwenye masharti ya tenda tumefanya marekebisho. Miradi yote ya TANROADS kuanzia Julai mwezi ujao, kwenye upande wa manunuzi tumefanya maboresho kwenye masharti ya zabuni yaliyokuwa yanakwamisha makandarasi wazawa bila sababu za msingi. Sasa hivi kuanzia Julai nimeelekeza Wizara ya Ujenzi na taasisi yetu ya TANROADS tutapunguza kiwango cha mapato ghafi, yani average turnover, ili kuweza kuwapa unafuu makandarasi wazawa. Tutaruhusu kutumia Kutumiwa kwa tenda au bid securing declaration badala ya tenda ama bid security. Tutaruhusu kutumia performance bonds au performance securing declaration badala ya performance bank guarantee. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa wakandarasi wote wazawa, mimi na kakaangu Mheshimiwa Mwigulu tulikaa nao mwezi Novemba na tukakubaliana kwamba mkakati huu kwa bajeti hii ambayo tunakuja kuandaa ya kuanza Julai mwezi ujao tutaanza kutekeleza haya. Ningependa kuondoa wasiwasi waheshimiwa wabunge kwa sababu kumekuwa kuna michango kwamba pamoja na fursa hizi lakini kuendelea kuchelewesha kulipa makandarasi wazawa, pamoja na fursa hizi tutaendelea kuwakwamisha kwa sababu watapata kazi lakini tutawachelewesha kulipa. Mimi na Mheshimiwa Waziri wa Fedha tumekaa na mabenki yetu nchini na kuangalia namna ambavyo serikali itashirikiana na mabenki haya kupunguza risk portfolio ya mikopo ambayo inaenda kwa wakandarasi wazawa. Mheshimiwa Spika, jambo hili tutalisimamia. Kakangu Mheshimiwa Mwigulu yuko hapa, tutakaa na mabenki ili tuweze kukubaliana namna ambavyo makandarasi wanaweza wakaanza kazi wakapata advance payment, lakini pale serikali ambapo inachelewa kuwalipa basi mabenki yetu yaweze kuwarahisishia malipo kwa kutumia security ya mikataba ambayo tunaingia nao. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nikiripoti kutoka CHAWAMATA TV, mimi ni Mariam Muyaga.